Mtazamaji wa DTV, hii ni hali ya mvua, lakini kama unamuona mzee wangu huyu, ni mvua, yuko hapa anaokota machupa. Unaelekea wapi mzee?
Nenda kwa Kimanga, na mimi huko Kimanga hapo kwa kuda hapo.
Barakuda. Sasa huku unaona, umeona kule maji yamejaa. Sawa? Ni maji yamejaa, usije ukaenda na maji. Una familia?
Na watoto watatu.
Una watoto watatu? Unaishi wapi?
Na Barakuda hapo.
Sogea hapa, njoo hapa kwenye nani? Njoo hapa kwenye kimvuli hapa. Pole. Unaishi wapi?
Barakuda.
Unaishi Barakuda. Barakuda unaishi na nani?
Naishi na Mama Ngandu.
Na Mama Ngandu. Ni nani Mama Ngandu?
Mama Ngandu.
Ni mke wako? Ni mke wako. Na una watoto wangapi umesema?
Watatu.
Watoto watatu. Wa kwanza anaitwa nani?
Watatu anaitwa Saumu.
Saumu, wa pili,
Wa pili anaitwa Sami.
wa tatu
Watatu anaitwa Asha.
Asha. Haya machupa haya ukiuza unapata shilingi ngapi?
Haya machupa nikiuza inawezekana nikapata nini nikapata shilingi 100, shilingi 1000 au shilingi 2 hapo.
Haya yote ukiuza unapata 1000 haya.
Bei imeshuka.
Bei imeshuka kwa sababu waokotaji ni wengi.
Imeshuka.
Kwa wakati wa kipindi cha mvua kama hiki hapa ndo unaenda kuokota sana machupa, si ndio?
Wakati wengi wakati huu machupa yanapatikana kwa shida kutokana na mvua, wengi hawanywi maji.
Ah, machupa mengi yanaenda na maji.
Wengi hawanywi maji.
Wengi hawanywi maji. Aisee, poa. Kwa hiyo tangia asubuhi umeingiza chochote?
Chakula haina chakula chochote hapa.
Hujakula chochote? Na wewe ukipewa labda mtaji unahitaji ukifanya biashara unaweza kufanya biashara gani?
Sijapata. Mimi ndio kufanya biashara hata kuokota makopo haya nikaweka mzani wangu nafanya mbona kazi nilikuwa nafanya.
Ukiweka mizani
Nasema hata biashara kama biashara ya makopo nafanya au nikafanya biashara nyingine ya kuuza samaki, dagaa.
kuuza samaki unaweza?
Naweza.
Ushawahi kufanyaga?
Nishafanya sana.
Ulikuwa unafanyaje nafanyaje samaki?
Samaki naenda kununua kule unakouza jumla kule kuna kilo tunaelewana bei ya kilo shilingi kama ni shilingi 5,000 10,000. Nachukua kilo zangu 3 4, napanga mafungu ya shilingi 500 500 nauza napata hela ya kula ndugu yangu.
Unapata hela. Na ulikuwa unauzia mtaani.
Baba. Nilikuwa nauzia mtaani hapo.
Sasa hizo mimi nimekuona leo, nimekuonea huruma mzee wangu.
Sawa baba.
Shika hii hapa. Hii shilingi ngapi?
Ndio siku.
Hii shilingi 10,000, sawa? Nenda kale na familia yako leo.
Sawa.
Hizi chupa na hizi mvua usitembee na mvua.
Sawa.
Kwanza utapata malazi, we ni mzee, sawa?
Sawa.
Umri wako ni mkubwa, sawa?
Sawa baba. Sawa ndugu yangu.
Sawa, nenda na hizo chupa, nenda nyumbani sasa hivi, sawa?
Sawa. Sawa.
Au chupa tafuta sehemu zihifadhi, nenda nyumbani kapumzike.
Sawa.
Una simu?
Hapa simu sina.
Namba yako ya simu unaijua?
Namba ya simu nilikuwa nayo lakini imenipotea, sijui simu.
Sasa mimi nahitaji kuja kukuona, kutembelea familia yako na kuonaje?
Nikitaka kuniona kutembelea familia yangu, mimi utaniona tu, ukinipa namba yako ya simu ukiandika, afu mimi nikifika kule mwenye simu, kuna simu wenzangu wapo pale, naambia huyu nipigie ndugu yangu huyu hapo. Basi nikikupa hiyo, nikikuja kule namba ya simu nikwambia niko sehemu fulani, njoo sehemu fulani utanikuta. Ukija mimi utanikuta mimi.
Sasa inabidi mimi nikupate bwana, nije nikusalimie nyumbani.
Sawa.
Huenda labda ninaweza nikakusaidia pia huko nyumbani kwako chochote kitu, sawa?
Sawa babangu.
Sawa mzee wangu.
Baba.
Haya bwana, mimi sipendagi sana wazee wateseke. Kwa hiyo nimekuona hivi na hizi mvua unateseka, unatembea, nimekuonea huruma.
Sawa.
Sawa mzee wangu eh?
Sawa, mimi nashukuru ndugu yangu.
Sawa eh?
Sawa.
Wasalimie nyumbani, ila nenda nyumbani kapumzike leo, usiokote machupa. Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi mzaliwa wa Morogoro, mimi Mluguru.
Mluguru. Lakini hapa umepanga au una nyumba?
Hapa nimepanga tu, nimekaa hapa kupanga tu.
Unataka kupanga. Na mke wako anafanya biashara gani?
Mke wangu mimi biashara yake anauza sana sana, anauza hizi biashara za ngusi za 200 200, anauza uza nyumbani kule na kuuza.
200 200, yani kivipi yani?
Kuna biashara anafanya kule nyumbani kule. Anauza uza hizi ndizi, nani, nyanya hizi za kuuzia kina mama pale, wanauzia wale wanaopikia mbege viduku vidogo vidogo vile.
Basi sawa, mimi nitakuandikia namba yangu. Naona mvua imepungua, basi wewe nenda zako, sawa?
Sawa. Sawa baba.
Haya sawa. Mtazamaji wa DTV, kama unamuona mzee nimemkuta hapa kwenye Amina.
Mungu akubariki.
Amina, Mungu atanibariki zaidi.
Ujue ujione kama mimi hivi nilivyo na mzigo wangu hivi, akupe riziki kubwa upate kuliko ulonipa mimi babangu.
Amina, Mungu atanipa zaidi. Asante baba kwa dua zako.
Asante baba.
Haya babangu, mtazamaji wa DTV, kama unamuona mzee wangu hapa, ni mvua inanyesha sasa hivi, ni kubwa tu. Niko mtaani hapa, naenda kwenye shughuli zangu, nikamuona, nikamuita, mzee, mbona unatembea kwenye mvua? Lakini ndio hivyo jamani, anahangaika kutafuta zake riziki. Ndio hivyo, nimempatia kiasi kidogo cha pesa aende zake. Kutana na watu kama hawa jamani, wanatembea kwenye mvua, hata kama una shilingi 1000, 2000, 3000, msapoti kwa chochote kitu. Kama unamuona yule kule anapita zake pale, maji yanakaribia kujaa, lakini kwa kule pembeni maji yamejaa. Sasa sijui anapitaje pitaje kule, na maji yamejaa kama nini. Hebu ngoja kwanza mimi nikamshuhudie kule anapitaje pitaje na haya maji. Utaweza kupita hapo? Huyo kapita. Cheki maskini anavyohangaika. Jamani, mtihani kweli kweli. Mzee, pita vizuri sasa. Jamani, unaitwa utafutaji. Umeona maji hapa alivyojaa, lakini mzee ndo anapita zake hapa, anaenda zake nyumbani kwake. Nimemwambia akapumzike, asiokote tena machupa, aende zake nyumbani. Sinaenda Barakuda. Mzee, sinaenda Barakuda. Pitia hapo, pandishia hapo. Hapo patakuwa ona hivi pia njia hii hapo yenye ngazi hiyo. Hii hapo yenye ngazi hapo, pandishia hapo itakuwa vizuri. Huko unapoenda kuna maji zaidi. Umeona mpaka kule kumejaa kote. Yani. Ah, kweli.